Leo bana nilikuwa nimeenda kwenye pale Mzizima pale Azam.
Mm.
Nilipata taarifa kwamba bwana wanaleta mchezaji kutoka nje ya bara la Afrika.
Mm.
No, nje ya bara la Afrika.
Na kilichovutia zaidi jana, wakati inasemekana kuwa kuna coincidence ya hawa wachezaji wawili, Aziz Ki na Ahmada huyo ambaye amefika ameenda Azam.
Mm. Mm.
Sasa inasadikika siku ya jana ndo naye Aziz Ki amekuja.
Mm.
Sasa wakakutana watu wa Azam na Yanga wako airport.
Airport. Sasa nani anampokea nani ndio mtihani.
Inasemekana mmoja akazuiwa kwa sababu wote walikuwa wanataka waingie wachezaji waingie VIP lounge, wasije huko moja kwa moja wakapiga piga mapicha yeye.
Wapitie VIP lounge.
Sasa mmoja akazuiwa, inaonekana kuna mtu pale akapiga simu akasema, "Ah, mchezaji wenu yule kuna mtu anaweza akapita naye hapa, tumemwona.
Eh,
Watu wanataka wakampita.
Basi hakikisha hapiti huyo."
eh.
Wakamzuia, ikabidi jamaa apige simu. Mchezaji alipofika nadhani ni Ethiopia, wakamwomba abadilishe tiketi ya ndege hata kwa gharama zozote zile ashuke Kia. Kwa hiyo jamaa ikabidi mchezaji aliyekuwa ameenda kusubiri mchezaji pale airport, ikabidi aombe akiwa Ethiopia ibadilishwe tiketi aende ashuke Kia kwa gharama zozote zile.
Bwana huyu ataenda kaenda alafu siku ya pili ndo aje hapa wampokee.
Alafu leo ndo afike hapa.
Ndo wampokee.
Akafika na ambao ndo huyu golikipa sasa, kwa sababu yeye jamaa amemwambia bana, wewe inawezekana unamsubiri Aziz Ki hapa.
Lakini katika hali ya kawaida website hivyo wanakuja kusajiliwa hapa ukimpokea au ushawafuata, ushamfuata kule na mshakamilisha usajili.
Kule sema kwa mmepeana tu gentleman agreement.
Wachezaji wanaosajiliwa hivyo ni wanatoka mikoani, wachezaji wetu wa nyumbani, katoka timu huko sijui nani Kiakankunde United, ndio akitua hapa kwenye basi anatekwa. Sasa yule yule ushamsajili anatekwaje airport?
Asa wale huyu mchezaji huyu anafahamu, kwani wachezaji wangapi wamepewa hela na kusaini afu baadaye wakaja wakazirudisha? Wewe Sheikh, unaweza ukamchukua mchezaji ukampa na hela akasaini na bado akaja akakurudishia hela. Wengi tu tumeona wamefanya hivi.
Bado tunawaza kizamani bwana.
Wengi sana wamefanya hivi.
Bado tunawaza wewe mchezaji wako ushamsaini, mikataba unayo, unahofia kumuogopa eti kumpokea, unahisi
Hawa.
Inawezekana bado mikataba bado.
atatekwa. Au alikuwa bado hajasaini basi kama hivyo.
Ni pre-contract inawezekana.
Inawezekana bado ile rasmi hata kwa sababu hata nani Robinho alishabadilisha pale jiji la Manchester, ametua
Watu wakamdaka.
Baba Tovu alidakwa.
Wakamwambia
anakwenda Manchester United akaambiwa twende huku.
twende huko. Sasa huyo alikuwa hajakamilisha usajili.
Baba Tovu ali
Si ndio nasema inawezekana na wao wana hofu hizo.
sasa.